Yesu Mwokozi kufufuka kwa ajili ya kutuokoa dhambi zetu. Nitakase nisiyefaa, e Bwana, nitumie kama chombo tu, useme nasi kusudi lako Baba ipate kutuingia sisi kwa sababu ya utukufu wako juu ya maisha yetu Bwana, na tena Baba, ili kutufikishia wokovu uliotuahidi pale msalabani. Tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naona iko mgeni, wengine tulionana kitambo, lakini Bwana amesema niseme. Naitwa Camillus Juma. Nilienda kanisani nikiwa mtoto kama standard 5 hivi. Hapo nyuma tu kwenda kanisani kwa sababu watu wa kwangu hawakwenda kanisa. Nilicheza na marafiki zangu nikiwa mtoto shuleni. Niliona kila siku ya Ijumaa walikuwa wakanipotea mtaani, hawakuweko, walikuwa wanaenda kanisani Kikatoliki kufundishwa katekisimu. Mimi nikawa interested, nikauliza, nikawafuata mimi mwenyewe. Nilipoenda kukaa nao siku ya kwanza nikapenda, nikakaa, nikafundishwa, nikashika amri za 10 kwa akili, nikawekewa mkono na askofu, confirmation, wanaita confirmatio Kikatoliki. Nikawa kijana, sababu nilishika kwa akili, nilichoka, sikuenda kanisani tena. Nilipokuja Mombasa hapa, nyumba niliyoingia ni Wakristo. Desturi ya nyumba hiyo ikanileta kanisa la Anglikana. Nikawa mtu wa miaka 20 hivi. Kaa huko miaka nyingi nikiwa kijana, na kwa sababu amri zilipotea, nilishika kwa akili, nilikuwa naingia kanisani na girlfriend mimi mwenyewe. Nasema after all mimi sijaoa. Dhambi ya usharati inashika mtu aliacha mke wake. Nilijitetea hivyo. Nikakaa huko na mimi ndani yangu nikajenga upumbavu ya kwamba watu wa kwetu wataniroga, wanipendi. Nikaenda kutafuta mganga, akanipa risi, nikafunga kwa mkono. Nikaa hivyo, ile mtu alipa school fees zangu, maana baba hakuweko. Nilikataa yeye baada ya kumaliza shule hiyo, eti sababu mara kwa mara aligombana na mama yangu. Miaka 9 nilichukia ni mjomba mpaka Yesu alipokuja. Nikastuka, nikaamka kwa usingizi ya ujinga. Nikaona dhambi ya chuki, nikaona dhambi ya uzinifu, nikaona dhambi kwenda kwa waganga. Macho yangu ikaona dhambi. Nikasikitika sana. Nilisikitika sana. Na mimi kuona dhambi ilikuja kwanza Mungu kunipa maisha niliyosema nikiwa mtoto. Nilikula kwa nyumba za watu. Nilienda kucheza kwa milango ya watoto ambao kwao kutapikwa lunch. Na mimi ningecheza hapo na mama akipika kita watoto kukula, ilikuwa lazima niambie Juma twende tukule. Alafu usiku ningeenda kulala nyumbani. Mama yangu aliwachwa akiwa msichana tu miaka 27. Alikaa kwa village, hakufanya kazi. Alitolea kwenda kuomba chakula kwa ndugu zake na dada zake katika hurumiwa tu.
Nilishinda shuleni tangu asubuhi mpaka jioni. Nilikuja kukula lunch supper nikipata. And life was normal, I was just healthy. Sikuwa na shida kukosa lunch. Siku hizi watu wanaona shida kukosa lunch. Maanake kwangu ilikuwa ni mazoea, niliishi hivyo. Nakumbuka wakati nikifanya mtihani form 4, polisi alikuja kunishika ndani ya darasa. Na mimi nilikuwa innocent, nilisingiziwa tu. Polisi alipokuja, alikuja kutafuta watu wanne, mimi nikiwa mmoja wao, watu wanne darasa nzima. Nilikuwa nimekaa pale, mahali mama amekaa hapo. Na invigilator amekaa hapa. Na nilijua natafutwa. Lakini nikasema mimi nikiwacha mtihani hii, maisha yangu yamekufa, kwa sababu sikuwa na tumaini kwa maisha isipokuwa kwenda shule. Kwa sababu nilikuwa najua natafutwa, niliingia kwa hiyo mitihani siku hiyo ya mwisho, na niliazimu kwamba nataka kufanya kwa speed moja ambayo hakuna mtu amefanya speed hiyo. Mwalimu akipewa karatasi, mimi kabla hajamaliza kueleza tayari nilikuwa nafanya number 1, kwa sababu najua polisi anaweza kuja wakati wote. Nilifanya, nakumbuka mpaka sasa. Ni miaka 40 iliyopita, lakini bado nakumbuka. Nilipofanya number 48 was the second last number kufanya. Nikiinua hivi naona mtu stranger akitembea kwa dirisha, anatembea kwa dirisha hivi. Hisia zangu akaniambia huyu ni polisi. Nika lose concentration, sikufikiri tena. Kidogo tu mtu anabisha mlango hapo, invigilator akatoka. Within a second aliporudi ndani ni the stranger, nikajua ni polisi. Alipokaa ile invigilator akatoka na huyo akarudi, walibadilishana tu pole pole tu without creating commotion. Nasema hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme hadithi. Walipobadilishana, huyu alipokaa, within 2 minutes nilistuka, nishaamka tu unconsciously. I just stood up. Nikaenda kwake namwambia, "Please allow me to go out." Kaniangalia, akauliza, "Unaitwa nani?" Namwambia naitwa Thomas Ochieng. Akaniangalia tena, lakini nilikuwa mfupi mdogo, akaona wewe unaweza kuwa Thomas kweli, si ile Camlus. Akaniambia nenda, lakini usikae. Katoka. Nilipotoka akajifungia mlango kwa ndani, akakaa. Na mimi nikitoka, nilipotoka hivyo, nilitembea polepole polepole across the field. Nilipofika fence, niliruka, nilikimbia nikapotea. Mimi nilikuwa naenda direction hii, lakini nilienda Kibarani na ng'ambo ile. Nikistuka wrong direction, tuko kama saa 5, saa 11 ndio nikafika, lakini tuliachana, nilitoroka saa 6 mchana. Nilitembea na mguu na njaa na sikusikia njaa. Alikuwa kila nikitembea nisikia mtu nje, nafikiri polisi ananifuata. Nikitembea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hayo maneno hayo? Maana ni hadithi na mengi. Nilikumbusha maneno hayo in 1996, 14 years after. Siku moja jioni. Ndio nakumbuka wakati nilisimama pale, sikuwa na maarifa wala sikutumia akili zangu kusimama na kutoroka polisi. Kulikuwa na nguvu za kipekee zilizonipa nguvu kuamka na ujasiri na kuconvince police kuniruhusu kutoka bila kujua mimi natoroshwa Na mimi nikaenda zangu nikapotea na sikushikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alileta hiyo 14 years later. And that convicted my soul. Ilikuja kama kesi kubwa sana juu ya maisha yangu. Na nikasikia iko na deni, nikaogopa. Nikatafuta kitu kwenda kulipa nayo. Nikasema ndani yangu mimi siku nikataka kupata mshahara, taleta mbele hapa nitoe shukrani. Nikasikia ilikwama kwa koo, ilikataa kuondoka na ikasumbua sana. Nikasema Mungu, nakata shauri, nakupa maisha yangu niokoe. Nililipa na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nililipa na maisha yangu, my life. I surrendered my life to Christ. Naliposema Mungu nakupa uchukue maisha yangu, ndio Mungu akaleta ukurasa wa pili, nikaona dhambi nilizozitaja na nikatubu dhambi. Nikaona Mungu, mimi vile ulivyoniokoa pale hivi, tena mimi ndani yangu ninajaa dhambi hivi, mkorofi, mtu mbaya, mhalifu, mwovu, mtu mwasi, naishi hivi, naomba unisamehe, uniokoe. Bwana akanikubali, akapeleka dhambi msalabani, na Mungu akaondoa kwa damu ya Yesu, kwa imani, akaondoa dhambi ndani yangu, nikawa mwongofu. Nasema aliondoa kwa sababu tangu sio sikuchukia tena mtu. Tangu sio nikasema sitaenda kutafuta mwanamke mwingine isipokuwa mke wangu basi. Tangu siku hiyo siogopi kurogwa. Mimi sitishwi na mganga, hawezi nitisha. Naweza mwambia mimi huwezi kuniroga. Na sijarogwa mpaka leo. Aliondoa dhambi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisomewa kitabu cha Yohana 12. Tulisomewa kitabu cha Yohana 12 ukurasa kwanza mpaka 8. It is one paragraph. Walimu mko na wanafunzi mko, si ndio? It is a one paragraph reading. Lakini iko na maneno mawili ndani yake. Iko na shukrani, tena iko dhambi ndani yake. Tunajua kwamba Lazaro, wakati mmoja Lazaro alikufa. Ndugu zake Martha pamoja na ndugu yake wakatafuta Yesu na Yesu akaja. Na Yesu alipokuja, Lazaro alifufuka katika wafu. Alikuwa ananuka, ameanza dada akasema ameanza kutoa harufu. Mtu ananuka. Kama mimi wakati nilipokuwa sikoka nilikuwa ninanuka. Siku moja mimi nilienda kwa mganga asubuhi. Nilirauka asubuhi, mganga aliniambia ulete kuku nyeusi mdogo, kuku nyeusi wa kike. Na mimi kwa sababu naishi kwa mtaa, nilihakikisha kwamba naamka asubuhi kama watu hawajaamka, bado kuna giza. Katoka na kuku, nikaruka asubuhi alfajiri. Nitembea kutoka hapa mpaka Miritini mguu. Nilipofika kwa nyumba mganga, nikakuta kasini yangu amekaa pale kwa mganga. Kasi nyumba tuliishi kwa boma moja, kwa boma moja. My cousin. Ukiona mtu ananuka. Lazaro alikuwa amefufuka, ananuka. Na Yesu alipokuja akafufua Lazaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo yetu zingine ziko ambayo hutaki kusemwa, hutaki mtu asikie. Tena tunafanya kwa siri, Piko asikie, asisikie, Piko na nini na Kisao wasijue. Maana zinanuka, zina harufu. Fadhali jirani ajue, lakini ndugu Juma na Piko asijue, maana inanuka. Lazaro akafufuka. Na alipofufuka Lazaro akawa mzima, akang'ara, akawa msafi, akarudi na maisha. Familia yake wakasema haiwezi kwenda bure, tunataka kwenda kutoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama asubuhi walienda katika hekalu, wakatoka shukrani zao, kuhani akawaombea, kukawa sifa kubwa. Kama leo najua tu kuna siku ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo amekuja vizuri. Kama ulikuwa hujanuka, eli wewe, sisi tulinuka. Na walipoenda asubuhi wakasema we want to have an extension of the shukrani katika nyumba zetu. Wakawa na extension. Wakamwambia Yesu uje. Na Yesu alipowaambia aje, basi alibeba wanafunzi wake pamoja na Judas Iscariot ndani yake. Mariamu alipomwona Bwana amekuja, aliyemfufua ndugu yake, akasema this is extraordinary, this is not usual. Hii ni tofauti, mambo sio kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Haikuwa kawaida kwao. Akasema kazi Yesu aliyofanya kwa ndugu zetu, hatuwezi toa shukrani tu kama kawaida tu. Alienda dukani na akatafuta mafuta yenye bei kubwa. Mstari wa 3 inasema hivi: basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampa Yesu, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi aliyoenda kutafuta kwa sababu ya Bwana ilisema kwa sauti kubwa, kwa sauti nyingi juu, mpaka nyumba nzima kulijaa harufu ya marhamu. Alilinganisha kazi alifanya ndani ya maisha yake, akatafuta marhamu yenye nyingi kwa sababu ya kushukuru. Mara ngapi tumekuwa na sababu ya kushukuru na tumepuuza tu? Mimi kama kuna kitu namshukuru Mungu mpaka leo, alinipa bibi mzuri. Bibi. Hata kama si bibi mzuri, alinipa nini? Bibi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alinipa bibi. Nani anajua bibi yangu? Mke wangu. Ni mke Kiswahili. Oh, ni mke wangu. Bibi ni nyanya, nasikia hivyo. Hawa Waswahili bibi nasikia ni nyanya. Alinipa mke.
Amen.
Na mimi nitafuta mke wewe. Nikaanza vile nitafuta mke kuoa, nitafika hapa saa 8. I can tell you, I can assure you. Nililia machozi nitafuta mke ya kuoa. Sababu nililia machozi. Lakini mwisho Bwana alinipatia mke. Oja mume bila mke iko incomplete. Si ndio hivyo? Ajui socks iko wapi? Atakula mayai Jumapili mpaka Jumamosi.
Anakula mayai, maana rahisi kupika mayai. Sink ambayo kuna vyombo vya kuosha ukiingia, if you are not careful, utaanza kusikia harufu mlangoni. Okay. Mimi kuna vitu vilitendeka 1997 ziliisha. Nikitaka kujua ni nini na mama ilikuwaje, ananiambia tarehe fulani kwa siku ya Jumapili saa 7 mchana tulikuwa kwa fulani na fulani na fulani. Yaani ziko hapa. Memory card. Julius, jamaa wana memory card hao. Hawezi kusahau. Ni memory card. Mtunga alisahau kitambo mambo zingine. Lakini nikauliza mama anajua. Je, wanajua hata saa alizaa mtoto, mimi sasahau. Naona. Na mimi nikikumbuka na mama Mungu, mimi hakuna siku naomba bila kama Mungu, Mungu nakushukuru. Maombi zangu Mungu ninakushukuru. Maanake my efforts failed, they failed. Msichana mmoja aliniambia mimi siwezi kuolewa na mtu kama wewe. Msichana mmoja aliniambia hapana. But anyway, it's a long story. Bwana Yesu asifiwe. Na nilitafuta kazi miaka 9. Miaka ngapi? 9. Mpaka siku moja nilimwambia, lakini Mungu, kwani kilikuwaje? Kwani kilikuwaje? 9 years after school. Na hata hapa kuna mtu anasema, Bwana, siku gani mimi nitasimama mimi nilijitafutie, najua naweza kupata riziki mwenyewe nilishe familia yangu, mke wangu na bibi yangu. Mtu hapa anasema, ama mtu alisema. Na hata alipopata aligusa mgongo na Mungu, alisahau. Alisahau. Na ile siku akamwambia iko kazi kesho utaenda, ukipata utapata kushukuru. Angesema Bwana nitashukuru. Ile siku aliambia kesho itakuwa kazi, uende ufanye interview, angalia kama utapata. Alimwambia ukipata utanishukuru. Mungu nitakushukuru. Alipopata alisahau. Alifanya nini? Alipuuza. The last time to alipuuza tupuuzilia mbali. Na kuambia neno shukrani ni kama kujipatia ATM card. Kujipatia nini? ATM card. Unaposhukuru mtu aliyekupa mambo, unambariki. Shukrani ni baraka kwa ile aliyetoa. Na ukitaka kumfunga aliyekupa kitu, mwambie thank you. Mwambie thanks a lot. Thank you so much. Bwana akubariki. Umemfunga. Bwana asifiwe. Umemtia kwa box. Unasema umeingiza kwa box, si ndio? Umemuingiza kwa box. Ile siku tarudi kibisha hivi, hata kama kuja habari ambaye thank you. Na kwambia ataenda kwa poch tena. Maana yake anajua hapa kuna kubariki. Huyo mtu anataka kunibariki huyu, si ndio? Maana kumbe ataniambia thank you. Umemwingiza kwa box. Hata umejiwekea hazina. Utakaporudi kubisha na kuambia, ataenda kwa bedroom apwekepweke, asema Bwana kubariki. Maanake anajua you are very special to him. Do you know, mtu akiwa na mali, furaha yake akitoa mtu apate kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia moyo wako imefurahi, ana furaha zaidi. Alafu anataka kuona ishara. Are you grateful?
Are you grateful? If you are grateful, I can assure you, ushaweka hazina. That is an investment in its own. It will come around. Bwana Yesu asifiwe. That's how God works. That's things. Tunakumbuka wakati Yesu alipoponya watu wengi, Msamaria aliporudi akasema, wapi wale wengine wote? Aliuliza wengine, si ndio? Which means as God gives out, he expects you to come back and say, Lord, thank you.
Amen.
Hata hapa mwizi ambao Judas akateta sababu ya dhambi zake, akasema hivi, sasa hii naye alisema, akasema basi Yuda Iskariote mojawapo wa wanafunzi wake ambaye ndiye atakaye kumsaliti akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa? Naye Yesu alisema hayo si kwa kuhurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwizi. Naye ndiye aliyeshika mifuko akavichukua. Mstari wa 9 inakasema hivi, no sorry. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja naye. Unaona? Yesu pia anasema, Judas, what is your problem? Amekuja kushukuru, niliponya ndugu yake. What is your problem, Judas? Wacha aje apate kushukuru. Yesu anafanya makusudi kwa sababu anajua anakupenda, anataka ubarikiwe tena na tena na tena, ubarikiwe kesho, kesho kutwa na kurudia. Ndio sababu alifundisha hii, usisahau usay Lord thank you. Kwa sababu ya time hatuwezi zungumza juu ya mwizi. Hapa kuna watu wawili hapa, si ndio? Tulisema iko mwizi na shukrani. Another day for the thief. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Naomba tusimame. Kurasa ule wa 23 twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu.